Nashukuru yani, unajua tena tuna furaha, hamasa muda wote hivi, shangwe shangwe, nusu fainali huku tumeingia wapi tena leo?
Sasa hivi kila siku ni hivi tu. Eh? Eh?
Nusu fainali. Yani sikiliza bwana Sosi, sisi tunafurahi sana kama wana Simba, tunafuraha muda wote kwa sababu timu yetu sasa hivi inacheza kwa ubora. Unaona kabisa Simba ikicheza wanapata burudani. Hebu fikiria Sosi, timu inacheza vizuri, inapiga mpira mzuri, wachezaji ambao wanadharaulika kina nani ya Budo, unamwona anakupa kiwango bora. Ukiangalia kwenye linki ya CAF ya 4, kwa nini usiwe na furaha?
Lazima uenjoy.
Kwa nini usienjoy?
Na Mandala, mimi nimesikia huko wanasema Simba msimu inaweza kuchukua mataji matatu, kombe la shirikisho, FA na NBC. Bwana, hii inawezekana?
Tuna asilimia 65 kuchukua kombe la shirikisho. Kwa sababu mpaka sasa hivi tuna asilimia 65 kuchukua kombe la nini? La shirikisho, hilo la kwanza.
La kwanza hili, la kwanza.
Tuna asilimia 89.9 kuchukua kombe la ligi kuu.
Eh?
Tuna asilimia 89.9 kuchukua kombe la ligi kuu.
La pili.
Tuna asilimia 95.9 kuchukua ile kombe la FA. Simba Sports Club makombe matatu.
Makombe matatu hayo. Kwa hiyo msimu huu mtafunga msimu na makombe matatu.
Yaani sikiliza. Kwanza hizi ni pongezi nipewe katika uongozi wa Simba Sports Club. Kuna kitu walikifanya dirisha dogo, watu wengi wameshindwa kuelewa. Dirisha dogo Simba amemsajili mchezaji huyo mmoja tu ambaye ana faida kubwa, hajataka mambo mengi.
Mmoja tu.
Huyo mmoja wametumia thamani kubwa kushindana na timu kutoka Ulaya kumleta Mpanzu.
Ubelgiji.
Yaani tumeshindana na timu kutoka Ulaya ili kumleta nani?
Elie Mpanzu.
Mpanzu. Ili aisaidie Simba Sports Club.
Volcano.
Mimi namuita Volcano Analyze and Fraction Force, Mpanzu.
Eli.
Leo hii Mpanzu eti umlete alafu Simba icheze KMC, umlete ashuke kwenye basi aina ya Tata. Yaani kwa mchezaji kama wa Mpanzu kiwango chake, kwa timu kama Simba nafasi ya 4 Afrika yenye thamani iliyoleta heshima ndani ya Tanzania, leo hii mpaka wachambuzi wote wanaona Simba ina thamani gani, alafu eti wachezaji wa Simba washushwe katika basi aina ya Tata. Ndio sababu kubwa Simba Sports Club tarehe 16 tuna jambo letu.